Yes, mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV, muda huu anaingia ni Mama Dangote, mamake na Dangote kama ambavyo namuona leo kwenye usiku wa Dida Shaibu. Dangote akiwa anaingia na Uncle Shamte kwenye usiku wa Dida Shaibu hapa Mlimani City, au sio? Kama ambavyo unaona wakiwa wamevalia mavazi yao wamependeza. Hebu angalia vazi la Mama Dangote kwanza, unalionaje? Unalipa maksi ngapi? Eh? Okay, tupate nafasi ya kupiga naye story mbili.
Siku kubwa. Ni siku kubwa kama Eskerade.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV, ukiwa ni usiku wa Dida Shaibu ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM. Safari ilikuwa ndefu sana, walianza kwenye mahari, wakaja kwenye ndoa, na leo hii ni usiku wao hapa Mlimani City, na kama ambavyo unaona muda huu, hiyo ni gari ambayo Dida Shaibu pamoja na mume wake wakiwa ndani humo wakiwa wanasubiria kutoka tu, ruhusa ya kutoka waingie ndani kwenye kumbi kwa ajili ya tukio zima usiku huu wa leo, au sio? Wambea wamekuwa wakijiuliza mambo mengi sana, unajua Dida, unajua ni muongeaji eh? Dida anachamba unajua eh? Sasa maswali yalikuwa mengi kuwa huyu Dida Shaibu akiwa kwenye ndoa na ule mdomo wake jinsi ambavyo anachamba watu kwenye radio, watawezana kweli na mume wake? Sasa wambea unajua wanaga dogo eh? Wameendelea kuongea na huyu ambaye unamuona sasa hivi hapo mbele ni mtoto wa Esma Platnumz ambaye nadhani atatangulia, amependeza akiwa amevalia nguo yake nyeupe na nini. Na huyu ambaye unamuona amevalia koti jeupe ni mume sasa wa Dida Shaibu akiwa anasalimiana na Zembwela, Zembwela Mswahili kabisa, wanapeana mkono. Huyu ni mmea au sio? Huyu ndo mume wa Shaibu au sio? Mume wa Dida Shaibu. Na huyu ambaye unamuona hapo, ladies and gentlemen, ndio Dida Shaibu mwenyewe, amependeza kwenye vazi lake. Hebu niambie unampa asilimia ngapi kwenye vazi lake la usiku huu wa leo? Hii ni Karima Story TV. Unajua huwezi ukapata stori zote za mjini kama hauja subscribe Karima Story TV, kwa sababu sisi ndio ambao tunaleta stori za mjini. Mimi naitwa Nicky Tozi ambaye nahakikisha unapata stori zote nikiwa nikishirikiana barabara kabisa na ndugu yangu Danson DK ambaye anafanya unaona vizuri kabisa video hii. Kama unaona hapo muda huu Zembwela alikuwa akimsaidia kushika hilo mnahitaji shela eh? Yes. Na sasa hivi wanaingia ndani kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV. Dida Shaibu akiwa na mume wake wamependeza. Tuache unafiki, tuache umbea. Dida Shaibu na mume wake wamependeza sana mashallah, na watu wameendelea kuitakia heri harusi hii ya Dida Shaibu pamoja na mume wake. Pamoja watu wamekuwa wakiongea sana wakifikiria ule mdomo wa Dida Shaibu na harusi yake. Na hii ni ndoa ya tatu kama ulikuwa haujui. Ndoa ya kwanza Dida Shaibu aliachika, ya pili ikaenda akaachika, ya tatu na hii naona watu wengi sana wakimwombea heri Dida Shaibu. Na of course kama ambavyo ulifuatilia interview ambayo alikuifanya nyuma kidogo, alisema wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na huyu mume wake, na huyu mume wake alikuwa akisimulia akisema kuwa kuna kipindi mama yake na huyu mwanamume wa Dida Shaibu alikuwa anaumwa, na Dida alikuwa ni mstari wa mbele sana kwenye kusapoti kwenda kumfuatilia mama ambaye ni mama mkwe wake kipindi ambacho alikuwa anaumwa. Kwa hiyo baba akaona okay, muda wote mama amekuwa pamoja nami kwenye kipindi cha shida na raha, kwa nini sasa sio mke wangu? Kwa nini simfanye mke wangu wa ndoa? Dida Shaibu amependeza mashallah. Yes, kwenye vazi lake hilo. Anaona pa Zembwela anakuja naye kutia neno, sijui anaongezana nini hawa. Unajua Zembwela naye Mswahili na Dida naye hapo kwenye mdomo basi we, mimi sisemi kitu. Bana, leo ni usiku wa Dida Shaibu hapa Mlimani City. Tupo kwa ajili ya kukusogezea stori zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa, matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea hapa Mlimani City, kwenye ukumbi wa Mlimani City. Mimi na ndugu yangu Danson DK. Muda huu Naona Zembwela anajaribu kuwaongoza kwa ajili ya kuingia ndani ambapo tukio zima litakuwa likiendelea na tukio zima tutakuwa tukikusogezea karibu hapa Karima Story TV. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Nicky Tozi. Fanya kunifollow kupitia Instagram account yangu, ukiandika tu Nicky Tozi utakuwa umetisha, na bila kusahau kumfollow jirani yangu Danson TK ambaye anafanya unaona matukio yote haya kwenye screen yako muda hapa, au sio? Jamani, Dida Shaibu kapendeza eh? Mashallah kapendeza. Zembwela hapo unaona Zembwela anajiachia na nini na tumbo lake hilo. Suti ya blue imemkaa. Zembwela Mswahili kabisa wa Uswahilini. Anauliza vipi kwema huko? Tayari tumlete mwenye usiku wake. Yes, Zembwela amewaruhusu kuingia ndani sasa hivi. Dida Shaibu pamoja na mume wake wanaingia ndani wakiwa wamevalia mavazi yao wamependeza. Shemeji yetu kavaa white pale, Dida naye amevalia nguo yake nzuri kabisa, amependeza mashallah. Bana, huu ni usiku mzuri sana kwa Dida nadhani na
Kahusika na makeup mwenyewe, yeah.
Oh yeah? Watoto wa kike sasa hivi design kama kumekuwa kuna mchafuko fulani. Bwana Amber Lulu mlikuwa washikaji sana. Hivi ni nini ambacho kimetokea nyie kikawagombanisha yani mpaka saa hii tunaona kila mtu anamtupia madongo mwenzie?
Yeah, of course. Kiukweli mimi sijaelewa, niliona tu mtu ananirushia madongo kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi ni mstaarabu watu wengi wanajua. Kwa hiyo ikafikia stage nikaona okay, nimekaa kimya muda mrefu naweza kujibu pia. Kwa hiyo nikamjibu, lakini nimekausha kwa sababu kujibizana kwenye mitandao sio kitu kizuri. Vitu vinaishi na watu wanaweza kufikiria tofauti, kuona kama huyu vipi, mbona anajibizana na watu. Kwa hiyo mimi nimekausha tu yani.
Kwa hiyo tatizo yani chanzo cha wewe na Amber Lulu yani kugombana kabisa. Nani alianza?
Chanzo sikijui, kama ulivyokuwa unaona picha zilikuwa zina trend on Instagram, basi tu akawa kaandika hivyo and stuff like that, lakini hamna chochote.
Oh yeah? Oh yeah? Oh yeah?
Nafikiri ni chuki tu.
Oh yeah?
Yeah.
Watu.
Wanawake hatupendani.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa. Kwenye juzi amepost anasema kwamba watoto wa kike badala ya kushindana kwenye kutafuta pesa tushindanie vitu design kama man.
Sasa ana biashara gani ya kushindana na mimi? Mimi na biashara, anashindana yeye na nini na mimi?
Oh yeah?
Mimi na mitikasi yangu, hawezi kushindana, ashindane nini na mimi? Yeah.
Design kama yeye na Gigi wameungana. Wewe na Gigi pia mna matatizo eh?
Ah, kazi kwao mimi hanihusu yani. It is what it is, man.
Oh yeah?
Yeah.
Hivi mimi nataka unipe weakness moja ya Gigy Money kwa sababu there is a time huwa mnapatana, there is a time mnagombana. Wewe ni mshikaji wake sana. Kuna nini ambacho umekinotice kwa Gigi ambacho hayuko sawa dakika hii, dakika inayofuata yuko sawa?
Yani iko hivi. Sitaki kuwaongelea sana. Sijui, lakini tunaonaga mood inakuwa off on off on. Sasa watu na vitu vingi vya kufanya, sio maisha tu ambayo ya kirafiki ndio anaweza akawa amekuweka wewe uonekane huko pale.
Yeah.
Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya, kudiscuss vitu vingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuna bullshit.
Yeah.
Yeah.
Hivi tuko kwenye mahusiano vile?
Mimi I'm in love, man.
Oh yeah? Nani huyo? Nani huyo? Ni maarufu, mfanyabiashara man.
Sio maarufu, ni mfanya biashara, lakini mfanya biashara mkubwa ila sio maarufu.
Anaweza akawa Fred huyu, mimi nimepigia mstari.
Hapana, Fred ni kaka yangu. Hapo mambo bora nishaweka. Fred ni kaka yangu, hatuwezi kuwa hivyo.
Unajuta kutokudate na Fred?
Eh?
Unajuta kutokudate na Fred?
Mimi mambo ya Fred jamani sitaki kuyazungumza sana kwa sababu yeye ni mtu na mambo yake, ana kazi zake, mimi mwenyewe nina mitikasi yangu ilitokea tu bahati mbaya kuweza kujibu vile, lakini mimi sina mahusiano na Fred na tunaheshimiana na mimi ni kama mdogo wake.
Yeah. Oh yeah?
Yeah.
Look like watu wanasema ulikuwa unatafuta kiki. Fred alikuwa anakusaidia alafu design umepigia mstari kwamba alikuwa anakutaka na vitu kama hivyo.
Sio kwamba alikuwa ananitaka, kusapotiana kupo na huwezi kujua mimi na yeye tulikuwa tuna communication gani mpaka yeye kunisupport mimi. Kwa hiyo just iwe hivyo tu, yani kifupi, yeye ana mambo yake, ana mitikasi yake, ana biashara zake, ana watu wake wanamwangalia, kwa hiyo kila mtu alinde brand yake kwa upande wake. Kwa hiyo
Oh yeah? Hivi on that time kipindi ambapo Fred anakusaidia hivi alikuwa na Hamisa, ulikuwa unafahamu?
mimi sikuwahi kujua kama Fred ana date na mtu kipindi cha nyuma ya.
Kabisa. Ah.
Yeah.
Si alikuwa mshikaji wako lakini yani ulikuwa uone.
Sasa mimi mahusiano yake nilikuwa sifuatilii na siyajui.
Oh yeah?
Mimi najua business zake basi. Kwa hiyo pia sitopenda kumuongelea sana kwa sababu inakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo topic inakuwa naye Fred, naye Fred inakuwa sio kitu kizuri.
Ila mnapiga story fresh.
Kama hatujaongea tena, tuliongea tu majuzi juzi kati, hatujaongea tena.
Hamjaongea. Yani mna muda gani hamjaongea?
Wiki kama wiki hivi au wiki.
Wiki. Hivi ile deni letu tumelipwa. Ilikuwa ni milioni 5 ikapunguzwa milioni 3 ni milioni 2 imebaki, sio?
Limelipwa lote of course.
Ni nani huyo sasa? Hebu tuweke sawa.
Huyo alishalipa kwa akaniomba nisimtangaze kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, ila akaniomba tu wa kiume.
Alikuwa nani? Wa kike wa kiume? Ni alikopa nini?
Kuna kitu nilikuwa nataka kwake, nikamlipa cash, ilibidi niende kuongeza hela nyingine, lakini Vitu vikawa vingi, chenga chenga nyingi, lakini ashalipa na kila kitu kiko sawa.
Biashara tumefunga naye, tuna matatizo gani?
Sijafunga biashara ila nafanya renovation sehemu nyingine na nafungua biashara nyingine kubwa na nitakuja kualika na nitaita na media zote zitakuwepo.
Oh yeah, new couple in town, Mon Central Zone Malume ametoa ngoma mpya leo.
Yeah.
Ni mshikaji wako bana, mbona umeniangalia hivi? Ni mshikaji wako sasa hivi au?
Eh?
Nilikuwa nimetaja Malume tu umebadilika sura, sura imechange.
Hamna.
Umesikiza ngoma yake mpya?
Ile nyimbo naijua ni ya siku nyingi sana, naifahamu.
Comment yako?
No, kwa sababu naijua, nishakuwa naisikiliza sana, naijua ni vizuri. Mimi sina chuki na yeye wala sijawahi kutarajia kuwa na chuki na yeye, kwa hiyo fresh tu Kinyamwezi tuna support.
Muziki bado tunafanya eh?
Yeah, of course.
Chini ya Akida OG.
Yeah, of course.
Ni nini sasa? Mbona tumestack sasa hivi hatutoi ngoma?
Ah, labda naandaa album mtajuaje?
Oh yeah?
Yeah.
Unaandaa album. Hivi ni msanii gani wa kike unamkubali sana kwenye Bongo?
Rosalie.
Why Rosary?
Ah, mi napenda hip hop. Nakubali wengi wako wakina Zuchu, wakina wako wengi, ila Rosalie pia ni my favorite artist.
Shout out for your time. La mwisho la kuongea na mashabiki zako.
Nashukuru sana. Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Yeah, hivyo na nyinyi nawapenda sana.
Nashukuru pia.
Asante.
Nine, nine.
Yes, bana, moja watu ambaye amehudhuria leo usiku wa Dida ni Tess Chocolate. Mashallah amependeza. Tess, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Okay, nataka uniambie vazi lako la leo. Kuna ile nasikia watoto wa kike ni kwenye kuchagua mavazi unaweza kutumia masaa 3 4. Wewe ulitumia masaa mangapi?
Mimi I use a second kwa sababu wakati nafikiria kuja kwa Dida nilikuwa naongea na Hamisa. Kwa hiyo we discussed na tukaamua kwamba tuvae nini. Kwa hiyo haikuchukua muda. Na nguo nimeishona leo, nimeipata leo.
Okay.
Yeah.
Haikusumbua baada ya kuona kwenye wamepost kwenye Instagram account yao kwa dress code ni blue? Haikusumbua?
No, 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 haikunisumbua.
Okay. Tunamjua Dida, wengi tunamjua Dida kwa kazi ambayo anaifanya, anaongea sana. Hivi wakati unasikia Dida anaolewa, kitu gani ambacho ulifikiria kwa haraka haraka kwa Dida?
Wakati nafikiria Dida anaolewa, nilifikiria kwamba ni mdada ambaye amefikia kwenye age ambayo anahitaji kuwa na mume, that first. Second, nilifikiria kwenye yale mambo ya mipasho, uwaga naonaga kwamba wadada wa mipasho wanajuaga kuwatunza waume. Kwa hiyo nikaona tu kwamba mume anayetaka kumuoa kaona boyfriend umemwelemea, anahitaji kumiliki. So yeah, hicho ndo kitu ambacho nimefikiria.
Uliona comments za watu vile vile wakisema kuwa kwa ule mdomo ambao Dida anao mume atamweza kweli?
Of course nimeziona, I can't lie. Lakini pia mdomo wa mtu kuongea haumaanishi kwamba anaweza kutunza ndoa au kutokutunza ndoa. Anaweza kawa anaongea nje lakini ndani akawa na kauli nzuri. You never know. So yeah. Kuna watu nje wanaongea vizuri lakini ndani hawana heshima na ndoa zao. So usimjaji mtu kwa kazi yake, ile ni kazi. Unaweza ukakuta ndani she's perfect. Yeah.
Tessy yupo kwenye mahusiano?
Of course, I'm in relationship.
Okay. Na mtu maarufu au?
Ah, no, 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 no. The guy yani ni mtu ambaye tu ni mtu ana followers zake mia sijui 50. Yeah.
Okay. Okay, na hatumpost.
No. No, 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 no.
Okay, wakati unawaza kuingia kwenye mahusiano mapya labda uliweka vigezo labda sitaki mtu maarufu au imekuwaje ilitokea tu?
Of course kwenye vigezo vyangu vya mahusiano, of course siweki vigezo kwenye mahusiano, lakini kwenye mahusiano yangu sitaki mtu maarufu. Katika kigezo nakiweka kwenye mahusiano yangu ni kwamba sitaki mtu ambaye ni maarufu. Yeah.
Kwa nini hautaki mtu ambaye ni maarufu?
I've been there.
Mtu maarufu akoje?
Ni watu wa kawaida, lakini shida inakuja kuwa like yeye anaweza akawa yuko sawa, unaona, lakini wadada.
Okay.
Yo. So nilisema sitaki kwa sababu sitaki mtu ambaye atakuwa na attention na mtu yoyote, mdada yoyote. Yani akitokea hivi labda yeye amtake mdada au kawaida. Unajua wanaume ni watu ambao wamejaliwaga tu hivyo. You understand kwamba anaweza akacheat ama asicheat, lakini mtu ambaye ni famous atake asitake, anaweza kukutana na attention ya wanawake 10 kulia kwake, 10 kushoto, akachagua wawili hapo akakutana, tayari ni tatizo. Kwa hiyo nilisema sitaki mwanaume famous kwa sababu sitaki ile attention ya wanawake kwa mwanaume wangu. Yeah.
Ina maana kwa hicho ambacho nakiongea na mtu maarufu ambaye umetoka naye ni Aslay. Ina maana vitu vyote ambavyo unaviongea kuwa kuna groups za wanawake walikuwa wanamcheki na nini, ko obvious alikuwa anachagua wawili watatu, ilishatokea ukamkuta labda?
Of course, na wengine nacheka nao.
Okay, rafiki zako kabisa.
No, they can't be my friend, lakini nacheka nao. Unajua kucheka na mtu haimaanishi kwamba ni rafiki yako. So yeah, ila kwenye swala la wasanii kuna complication iko hapo katikati. Yeah.
Kuna zile story zilikuwa zinasema kuwa Tessy anatoka na Freddy Vunjabei. Ni kweli mlikuwa mnatoka kwa kipindi kile cha katikati hapo?
No, mi sijai kutoka na Freddy ever in my life. He's just a friend. He's someone I know. Yani ni mtu ambaye tunajuana naye. Ila sijawahi kutoka kimapenzi na Freddy ever.
Okay. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye mahusiano yako ambayo alipita huyo mtu maarufu ambaye ulitoka naye ambaye ni Aslay, na hautatamani hicho kitu kitokee tena baadaye?
Ni kudate na mtu maarufu. Hicho ndo kitu ambacho nimejifunza kwamba sitatamani tena kudate na mtu maarufu. Hilo ni funzo tayari. That's why I say kwamba na siwezi kusema kwamba sitokuja kudate na mtu maarufu. Hii dunia sio yetu, you know? Lakini mimi kwa matakwa yangu sitapenda kudate na mtu maarufu. Yeah.
Ila mnawasiliana vizuri na baba mtoto wako
Baba mtoto wangu.
aliyekuwa, yes.
Ni baba mtoto wangu. Yani ni ndugu yangu. Yani ule undugu hauwezi kufa, hauwezi kukatika. Of course we talk, we share, tunaongelea kuhusu mtoto. Mtoto kila siku anakuwa, mtoto kila siku anaendelea kukua. Sasa hivi she's 5, of course, anasoma. Kwa kuna vitu vya shule, kuna vitu vya maisha. So we talk now and then, yani tunaongea and we good.
Okay.
Yeah. Nachoongelea it's like siwezi date, siwezi kuwa kimapenzi na mtu ambaye ni msanii tena.
Okay, story imekuwa kubwa kwa watu maarufu kuto kujali watoto wao. Kuna ile child support, kuna issue za kupelekana mahakamani na vitu kama hivyo. Imeshafika hatua hiyo au yeye yuko vizuri kwenye kutoa support kwa mtoto wake?
He's good.
Hakusumbui.
Yeah.
Okay. Bana Tessy, tangia umekuwa nje ya mahusiano na Aslay, kitu ambacho umeshawahi kuexperience kibaya zaidi ambacho kukikuta kwa Aslay labda kwenye mahusiano yako mapya sasa hivi ni kipi?
Sorry? Kitu ambacho nimewahi kuki-experience kikubwa kwenye mahusiano. Ukitoa baba mtoto wangu. Mbona nataka hapa mambo hayo, okay. Ndo yale yale.
Yapi?
Siwezi chambua sana, lakini mahusiano ni yale yale. Siwezi explain kwamba hichi kilikuwa kibaya, hichi kilikuwa kizuri, lakini mahusiano kuumizwa au kuumia yanakuja kutokana na muda. You understand? So ule muda pengine Umia kutokana nilikuwa nampenda sana, nikaliona kubwa, nikaja nikakutana na huyu nikaliona kubwa zaidi. So it's just like that. Siwezi sema sana, ila maumivu ni yale yale ya mahusiano. Kwa hiyo experience ni zile zile, wanaume ni wale wale. Yeah.
Na watu ambao wanasema kwamba msichana mrembo kama Tessy hawezi kutulia kwenye mahusiano kabisa, yani yeye atakuwa ni wa kushika hapa na shika pale, anatoka anaenda pale. Wewe kwako iko vipi?
It's a lie. Ni uongo. Waga tunatulia. Sometimes unaweza ukatulia, mwanaume ndo akawa mshenzi. Sometimes unaweza ukasema uwe mshenzi, mwanaume akatulia. So hivyo vitu waga, mahusiano ni waga ni vitu ambavyo havieleweki. Unaweza ukatulia, mwanaume akawa mshenzi. So hivyo
Umemwandalia zawadi gani Dida leo, usiku wa leo kwenye harusi yake?
mtaiona.
Tuambie kama surprise bwana.
No, mtaiona hapo hapo. Yeah.
Enjoy your day, mama.
Thank you.
Yes, straight up kutoka Mlimani City tuko na mrembo Esma. Mambo?
Yes, poa.
Uko poa?
Yeah.
Umependeza?
Asante.
Vipi, umeioneje harusi?
Ah, shughuli nzuri, shughuli watu na watu wamemuitika Dida.
Yes. Kitu gani cha kumwambia siku?
Ah, mimi nachotaka kumwambia kwamba shughuli hii ya Wasafi tumekuja tumesherekea, iwe ya mwisho kwetu. Yaani sisi tutegemee sasa hivi watoto tu wanatotoa asubuhi na mchana. Wajukuu pia watuletee na vitukuu katika ndoa hii moja ya mheshimiwa.
Yes. Naona amefuata nyayo zako.
Hatutaki ya vipi?
Nyayo zako maajabu uliyofanya pale wapi pale? Pale jeshini pale.
Ah, rekodi bado haijafika.
Haijafika.
Ah, mwenyewe ndio nitakuja nitaifitisha mwenyewe. Yaani ile itakuwa ya kwanza, afu nitaleta nyingine itakuwa yenyewe kabisa.
Utaipitisha mwenyewe. Balaa yenyewe. Tutegemea lini hiyo?
Ah, najipa kwanza miaka kama miwili.
Miaka miwili.
Ya miwili mitatu hivi.
Nani, Peti au nani?
Hapana, sio kweli.
Nani? Mtu mwingine?
Mtu mwingine kabisa.
Yeah, hongera sana.
Labda naweza kapata mimi mheshimiwa jamani, au hamtaki mambo hayo?
Mheshimiwa, tunataka.
Yeah.
Yes. Kitu chingine ambacho unaweza kukisema kwa umoja ambao umeuonyesha Wasafi kumpa support Dida, inaonyesha kwamba support yenu ni kubwa kwa kila memba wa pale. Je, tutegemee mwendeleo huu kwa watu wengine?
Kwa watu wote sisi Wasafi ni familia yetu na sisi tuna upendo kwa sababu familia yetu sisi ni ndogo, kama unavyoona mamangu kazaa watoto wawili. Yaani hatuko sisi uko wetu sio mdogo, sio mkubwa sana. Kwa hiyo kila anayekuja karibu yetu ni ndugu zetu. Kuna wengine we nyie hebu njoeni, njoeni. Njoeni hapa, njoeni. Unaona kama wote hao.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV, muda huu anaingia ni Mama Dangote, mamake na Dangote.